Tulikubaliana na tuendelee kuwaelekezana na kukumbushana. Sekondari jamani, hebu waongee lugha hiyo ya kimataifa, kwa sababu Kiswahili ndio tunatumia nyumbani. Kwa hiyo wanakijua Kiswahili tayari, ila akiwa sekondari ajifunze, kwa sababu nataka nao Watanzania wauzike kwenye soko la kimataifa kwa maana ya ajira. Kwa hiyo waendelee speak English zile ziendelee tu vile vibao mashuleni, na tuone watoto wanakombolewa, wasijepata shida tuliyopata sisi. Kienda kutuambia naongea Kiingereza, natafuta yes iko wapi, no, kwa sababu misingi ya Kiingereza haikuwa mizuri. Lakini niendelee niwaambie machache ambayo yametokana na maelekezo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu. Kwanza, Mheshimiwa Waziri Mkuu niliwaambia leo alikuwa na wakuu wa shule na walimu wakuu pale. Kwanza amesisitiza wakuu wa shule wasimamie kikamilifu sera mpya ya elimu. Nyie mnaijua sera mpya ni ipi, lakini amewataka walimu wasimamie kikamilifu. Lakini amesisitiza kuimarisha michezo ya ndani na ya nje. Kwa maelezo anasema kwa michezo ya nje tunajitahidi sana kuifanya kwa sasa, lakini ya ndani hatujaweka nguvu nyingi, tuweke pia nguvu kwenye michezo ile ya ndani. Lakini kumeanzishwa vilabu vya kidijitali kama ambavyo mnafahamu mashule kuna vilabu vingi vya mazingira, vya rushwa na nini, kuna vilabu vya kidijitali, na hii imeanzishwa kwa sababu dunia sasa inaenda kwenye dijitali. Tukiwaacha watoto wetu nyuma hao, maana yake bado watashindwa kupambana. Kila kitu siku hizi kiko kwenye dijitali. Na nyinyi mnajua Dodoma kuna hata shule zimeanza kufundisha kwa mtandao. Dodoma Sekondari pale na Samia, Dr. Samia Sekondari, wote wanafundisha kwa mitandao. Sasa ndipo tunakoelekea. Kwa zile klabu za kidijitali amesisitiza kuwa ziimarishwe kwenye shule zote ili ziendelee kuwafungua wanafunzi kwenye mambo ya TEHAMA, lakini pia shule ziweke mpango maalum wa TEHAMA na halmashauri ziweke mpango maalum wa kuimarisha TEHAMA mashuleni. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu amesisitiza sana swala la takwimu sahihi. Ameuliza kwa nini ukimuuliza Wizara ya Elimu au akupe takwimu, ukimuuliza TAMISEMI akupe takwimu, wanaenda kukupa takwimu tofauti kwa jambo moja linalofanana. Na wakati halmashauri kuna wanaotoa takwimu ndio wanazipeleka kote, zote zinaanzia halmashauri, hamna zinazoanzia nje ya halmashauri, nakuja mkoani, naenda wizarani. Kwa hiyo amesisitiza sana wale wanaoshughulika na takwimu, na anasema kila halmashauri yuko mtu ambaye anashughulika na takwimu, tena takwimu za elimu. Kwa hiyo wahakikishe wanatoa takwimu sahihi ili kutoivuruga serikali katika mipango na mambo ambayo wanayapanga. Na swala la kuimarisha ushirikiano na wadau nimesema, kalenda za mwaka zizingatiwe, lakini swala jingine amesisitiza ni mipaka ya shule iwekewe alama. Swala hili amesema limeshaagizwa siku nyingi, lakini bado maeneo mengine ya shule yanaingiliwa, mengine hivi, kwa sababu hayana mipaka inayoeleweka. Halmashauri imesisitiza kutafuta fedha na baadhi ya fedha mapato ya ndani zitumike kuweka fensi inapowezekana, lakini kabla ya hapo kila shule itambue mipaka yake na kuweka alama za mipaka yake. Sasa mimi kwa kuboresha hilo jambo, maelekezo yake, hebu tuseme tupande miti kwenye mipaka ya shule ili angalau tuilinde wakati tunangoja serikali ipate uwezo wa kuja kutuletea fedha za ujenzi.